Kwa majina naitwa Leticia Mutaki, ni mkurugenzi wa udhibiti wa huduma za usafiri wa sekta ya maji, ambapo tunashughulika na mambo ya usalama, ulinzi, lakini pia na utunzaji wa mazingira. Nimekuja hapa Mwanza kufuatia tukio hili ambalo limehusisha boti ya kubeba mizigo ambayo jana usiku saa 2:15 imezama katika ziwa hili Victoria. Lakini juhudi kadha wa kadha tunashukuru Mungu kwamba zimefanyika kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikalini zilizoko hapa Mwanza, wameweza kuwaokoa. Hiyo boti ambayo inajulikana kwa jina la MV Sea Falcon ambayo inamilikiwa na Amoni Rubanzibwa iliondoka jana saa 2 tarehe 25 saa 2:15 usiku, ilikuwa inaelekea katika kisiwa cha Goziba. Sasa bahati mbaya, wakati ikisafiri, inasemekana kwamba iligonga mwamba na hivyo ikaruhusu maji yakaanza kuingia kwenye hicho chombo, na meli hiyo inasemekana kwamba ilikuwa imebeba mizigo kama ambavyo mnaweza mkaiona hapa, madumu ya mafuta mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya vyombo mbalimbali, ilikuwa inaelekea kule Goziba. Kwa hiyo ni chombo cha kubeba mizigo ambacho kina leseni halali ya mamlaka, lakini chenyewe hakina ruksa ya kubeba abiria. Lakini sasa kiliondoka hayo majira ya usiku ikiwa na abiria takribani 31. Na baada ya hilo tukio ambalo limetokea katika maeneo haya, ni kwamba walitoa taarifa na taasisi mbalimbali za serikali waliweza kuja na kutoa msaada, ambapo katika watu 31 kuna abiria 28 ambao wameokolewa na mmoja bahati mbaya mtoto wa miaka 6 amepoteza maisha. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba kuna mtu mmoja tu mpaka sasa ambaye anakosekana, ambaye sasa juhudi za kuendelea kumtafuta zinaendelea kufanyika, lakini chombo chenyewe bado kimezama, kiko majini na juhudi ya kuendelea kukitafuta zitaendelea ili kuhakikisha kwamba njia hii ambayo boti zinakuwa zinapita inaendelea kubaki kuwa salama. Kwa hiyo ni tukio ambalo sisi kama mamlaka ya udhibiti TASAC, ambao ndio wenye jukumu la kudhibiti vyombo vyote kwa kuvisajili na kuvipa leseni ya kuweza kufanya shughuli zao, ni kwamba chombo hiki kama nilivyosema kilipewa leseni ya kubeba mizigo, na ni bahati mbaya kwamba leo ni siku ya bahari duniani ambayo tunaadhimisha maadhimisho ya kuangalia usalama wa vyombo vinavyotumia usafiri majini. Tunayo dhima ya mwaka huu au ujumbe mahususi wa mwaka huu katika kusherehekea siku hii ambayo huwa inasherekewa na dunia nzima. Leo ni kwamba dunia nzima inaadhimisha siku ya bahari duniani, kwamba tukumbushane katika mikataba kadha wa kadha tunayoingia kwa ajili ya kudhibiti mambo ya ulinzi na usalama wa vyombo baharini, kwamba huwa tunaadhimisha na huwa inaadhimishwa kila wiki ya mwisho ya mwezi Septemba. Na kwa Tanzania maadhimisho haya yanafanyika mkoa wa Mara wilayani Musoma, ambapo tumechagua kuja ziwani, hasa ziwa Victoria ambalo ni ziwa kubwa la kwanza kwa upande wa Afrika na lina shughuli nyingi sana za kiuchumi, na kama mnavyofahamu serikali inawekeza sana katika usafiri wa eneo hili. Kwa hiyo tuliona kwamba pamoja na kwamba ni siku ya bahari, lakini sisi Tanzania tumebarikiwa kuwa na zaidi ya bahari. Tunayo mito ambayo inasafirisha, lakini tunayo maziwa. Tukaona tuje tufanyie katika kanda ya ziwa kutokana na matukio mengi ambayo yamekuwa yakitokea ya ajali katika ziwa hili Victoria. Kwa hiyo tumekuja ili tutoe elimu na hasa kuzingatia masharti ya leseni. Leseni tunazotoa kuna vyombo vidogo, lakini kuna vyombo vikubwa. Kuna vyombo hivi vya uvuvi, lakini kuna vyombo pia vya abiria. Sasa vile vyombo vya abiria, kwanza ruksa yake hivi vidogo huwa vinasafiri mchana tu, havitakiwi kusafiri usiku, tofauti na hizi meli kubwa ambazo zina uzito tunasema GT kuanzia 50. Ni vyombo vikubwa ambavyo vinasafiri vyenyewe wakati wote na vinabeba abiria pamoja na mizigo. Lakini hivi vidogo huwa tunavipa leseni ya kubeba abiria, kama ni abiria ni abiria na kama ni mizigo ni mizigo. Lakini sasa inasemekana chombo hiki kwa bahati mbaya sana kilibeba abiria hao zaidi ya 31 na kimsingi kilitakiwa kuwa na Watu wasiozidi watano ambao wanaruhusiwa kwa mujibu wa hii meli wa boti hii ambayo ilikuwa na urefu wa mita 17, yenyewe inatakiwa kubeba abiria sio zaidi ya watano, sio abiria, wafanyakazi wa kuhudumia hiyo boti. Lakini kama mlivyoshuhudia katika uokoaji kwamba wameokoa watu 28 hao, mtoto mmoja amefariki na mtu mwingine bado tunaendelea kumtafuta. Kwa hiyo naomba sana sana nitoe wito kwamba kwa hawa wasafirishaji wa vyombo katika Ziwa Victoria wazingatie sana sheria. Leseni unayopewa inabainisha kwamba wewe kanuni yako ni kubeba mizigo kiasi kadhaa, lakini pia kubeba abiria, kama ni abiria ni abiria kadhaa, lakini kama kuna abiria pia lazima kuwe na life jackets ambazo abiria wanazivaa ili kukitokea tatizo kama hili wanakuwa wanaweza wakaokolewa. Kama mnavyoona ni kwamba haya madumu haya yaliyobeba mafuta haya ambayo nayo tunashukuru kwamba mizigo pia imeweza kuokolewa, ndio yaliyowasaidia sana hao watu waliokuwa kwenye hiyo meli, ikawasaidia kuweza kuelea na mpaka walipokuja kupata msaada. Sisi kama TASAC ambao ni wadhibiti wa huduma hizi za usafiri, hatua ya awali ambayo tumeshachukua ni kwamba mpaka sasa nahodha lakini pia mmiliki wa hii boti ambayo imehusika katika tukio hili tayari yupo chini ya ulinzi, na hatua itakayofuata sasa ni kufanya uchunguzi wa kina kuona kwamba ili tukio limesababishwa hasa na nini, lakini hatua za kisheria za awali ni kwamba hawa watu wako chini ya ulinzi na kuweza kusaidia katika hiyo hatua ya uchunguzi.